Luke chapter 9.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Katika kitabu cha Luka,
In the book of Luke, hallelujah. The sermon comes from the book of Luke.
Kitabu kile cha Luka
In the book of Luke,
9 kuanzia mstari wa pili na kuendelea.
chapter 9, verse 2 Yes.
Inasema ikawatuma wautangaze ufalme wa Mungu
He sent to preach the kingdom of God and to heal the sick people.
na kupooza wagonjwa. Akawaambia ya kwamba msichukue kitu kwa safari yenu.
He tells them that do not take anything in your journey.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Fimbo wala mkoba
A stick or a bag,
wala mkate
or a bread,
wala fedha wala mmoja wenu
or a money, or one of you,
asiwe na kanzu mbili.
let him not have two coats.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kitabu kile cha Luka 9 mstari wa pili
In the book of Luke 9, verse 2
na kuendelea, inasema ya kwamba Mungu amenituma mahali hapa, Yesu Kristo amenituma mahali hapa
to proceed. It says that God has sent us here today. Jesus has sent us here today
kama wapenda shari wa Yesu Kristo,
as the servant of Jesus Christ, as the disciple of Jesus Christ, to bring the king healing here.
kama wanafunzi wa Yesu Kristo, kuleta uzima mahali hapa. Hatujakuja kwa ajili ya sadaka yako,
We are not here because of your offering.
lakini tumeleta uzima wa Mungu mahali hapa.
We have come with the healingness of Jesus.
Tumeleta uzima wa Yesu mahali hapa.
We have come with the healingness of Jesus Christ.
Sijakuja kwa ajili ya wewe unipe mkate wako,
I have not come here because of your bread,
lakini Bwana amenituma mahali hapa
but God has sent me here
nikaweze kukubariki na kuweza kukuponya
to bless you and to give you a healing and to remove you from the kingdom of darkness
na kuweza kuondoa katika mateka na kuweza kuondoa katika minyororo.
and to unjail you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Hata mimi nilikuwa katika mkutano kama huu,
Even I was in such a meeting like this.
nilikuwa napita barabarani jinsi watu wanavyopita barabarani wakisikiliza neno la Bwana,
I was just passing the road and hearing the word of God.
lakini nilipokuwa nikitembea, mhubiri mmoja alikuwa akihubiri Injili.
But when he was here, one pastor was preaching.
Alipokuwa akihubiri Injili, nikasikia hiyo Injili ni yangu,
When he was preaching, I heard that preaching.
nikasikia Injili ni yangu,
I heard that spirit that preaching is mine.
kwa maana yale alikuwa anahubiri mahali pale, alikuwa anahubiri maisha yangu, alikuwa anahubiri boma letu, alikuwa anahubiri wazazi wangu.
Because that was that he was preaching. He was preaching my life. He was preaching our home. He was preaching about my parents.
Lakini kutoka siku hiyo
But from that day,
nikamkubali kumfuata Yesu,
I really accepted God.
nikabali kumfuata Yesu, naye nikasikia sauti
And I followed Jesus. And I heard a voice.
akasema, mwanangu, nimekutuma Changara, nimekutuma katika mji wa Bungoma West,
He says, my son, I have sent you Changara. I have sent you to Bungoma West.
nimekutuma Western ukapeleke Injili, nimekupeleka Busia ukahubiri Injili, lakini sasa nimeleta Injili kwenu, lakini hamtaki Injili yenyewe.
I have sent you West to go with this preaching. I'm sending you to Busia to preach the gospel. But now we have come with the gospel. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Yesu akatoa mfano akasema, kulikuwa kuna mpanzi aliyekuwa akipanda mbegu, akatupa mengine barabarani,
Yes, gives out an example. He said that there was a farmer. He was planting his seeds. He planted others in the road.
na mengine akatupa kwenye jiwe, na mengine akatupa kwenye shindano, kwenye mashindano, na mengine akatupa katika udongo ulio mzuri.
He plants others on stones. He plants others on needles. He plants others in fertile soil.
Nafurahia ya kwamba kwa maana wamama mahali hapa wamekubali Yesu Kristo siku ya leo,
Yes. Women who found here have been accepted the word of God.
kwa maana hao ndio udongo ulio bora,
They are a good fertile soil.
kwa maana wamemkubali Yesu Kristo siku ya leo, wamekubali maisha yao kutawaliwa na Yesu, sio kutawaliwa na Ibilisi.
They have really accepted God today. They have accepted their life to be ruled by Jesus. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Kwa maana watu wa ulimwengu hawafahamu ni nini wanachofanya.
The people of worldliness, they didn't know what they are doing.
Hawajui wanatembea wapi.
They don't know where they are walking.
Lakini Yesu Kristo amenituma kwa ajili ya maisha yenu.
God has sent me
Amenituma kuwapa ujumbe huu.
God has sent me to give you this message.
Usiposikiliza sauti hii,
If you will not hear this voice, Oh, sorry.
ole wako. Kaburi linakungojea,
Oh, the tomb is waiting for you.
mauti inakungojea,
The death is waiting for you.
kifo inakungojea.
The darkness is waiting for you.
Lakini karibia mahali hapo ukasikia neno la Bwana, kwa maana Bwana ameleta uzima mahali hapa, ameleta uzima katika mji wa Changala, ameleta uhai mahali hapa, ameleta uzima mahali hapa.
But get closely and hear the word of God. Because God has bring life here. God has bring life in Changala. God has bring life in here. God has bring life here.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini nakumbuka Biblia inasema ya kwamba
But I remember the Bible has said that
panapo wawili watatu yuko katikati mwetu.
where there is two or three, God is in between.
Ninajua Bwana ako katikati mwetu.
We know God is here.
Ninajua Mungu ako mahali hapa.
We know God is here.
Yeyote anayepita katika barabara hii, yeyote anayekanyaga kwa uwanja huu, najua ya kwamba amejiunganisha na madhabahu haya, na Mungu anaenda kusababisha jambo kwa maisha yake.
For anybody is passing, anybody is passing here, we know he is in this altar. God is going to do something in her life.
Atakuja kusema ya kwamba kuna kijana mdogo alikuwa anahubiri mahali hapa, akitangaza habari mahali hapa, lakini nilipopita mahali pale nikasikia habari ile, lakini kwa uoga wangu sikuweza kusimama mahali pale, lakini nilipokea neno lililo langu na nikaponya maisha yangu.
He will come to say there is a youth that he was preaching somewhere. He preached the gospel. But when I was passing, I heard the message. But in my fearness, I was not able to hear. But I heard it and it have been healed my life.
Sema amen.
Say amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Amen.
Vijana ambao mnaitwa Gen Z,
Yet who calls them themselves Gen Z?
mmeingia katika mtandao mkitusi rais wenu, mkizungumza mabaya kuhusu viongozi wenu, na sasa mnapowatafutwa
They have failed in the media. They say, yes. And now there are such they are being searched.
mnaanza kulalamika, kwa maana mjue ya kwamba kuna madhabahu inayowazunguka, kuna madhabahu ya mababu inayozunguka, kuna madhabahu ya umauti inayowazunguka.
Yes, they start complaining. Because you didn't know that there is order that is in you. There is order for your grandfather in you. There is a up. Oh, hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Hajui ya kwamba kuna mauti na kuzunguka, umwagikaji wa damu inazunguka kwa vijana wetu.
You don't know there is blood. There is a blood that surrounds you.
Vijana wetu wamemwacha Kristo, wamefuatana na mambo ya ulimwengu.
You have left Jesus. You follow the worldly things.
Mahali hapa marehemu angekuwa wamejaa mahali hapa, kwa maana kuna ngoma ya disco dance.
Because the dead can be here. Oh, hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Lakini wewe ushukuru ya Mungu,
But for you who thanks God, for you who is here now, who wants to follow Jesus, you know before you go from here to Nairobi, there is a testimony somebody will receive.
wewe uliye uko mahali hapa unayemtamani Yesu Kristo, najua kabla niondoke mahali hapa nikielekea Nairobi, kuna ushuhuda naenda kuipokea mahali hapa, kuna miujiza Bwana anaenda kutenda kwa moto, kuna miujiza inaenda kutendeka kwa biashara ya mtu, kuna miujiza inaenda kutendeka kwa shamba ya mtu, kuna moto unaenda kuwaka
There is a miracle somebody will receive. There is a miracle will come to happen. There is a miracle in your farm.